Mwigizaji wa kike ambaye kwa sasa anafanya kazi na shirika la chakula duniani WFP nchini Afrika Kusini kama balozi wa kujitolea Hlubi Mboya almaarufu kama Nandipha kutokana na uhusika wake katika tamthilia ya Isidingo, aongea na E-Newz kuhusu furaha yake baada ya siku 7 za kupanda mlima Kilimanjaro nchini Tanzania.
On Kilimanjaro, but you know what? It was one of the best experiences of my life. Obviously, climbing Kilimanjaro is a metaphor to be friends with your challenges and conquer and rise and just be determined and never fear failure and never give up. I pushed myself to physical limits. I pushed myself to mental limits, but I was with a team which was supportive, which was engaging, which was compassionate, and we did it! We rocked! So I've got Kilimanjaro under my belt, I can say.
Pamoja na mambo mengine, Hlubi ambaye ana malengo zaidi ya kuweka jina Hollywood amezungumzia pia kuhusu matarajio yake mbeleni ikiwemo kuwania tuzo maarufu za filamu za Oscars, ambapo pia ameweka wazi mipango yake ya sasa katika projekti yake mpya ya kuachia filamu.
I'm on Jacob's Cross, which is on Africa Magic cable television. It's really great because it's something really different from uNandipha. I think it'll shock everybody, but I needed that. I needed to change. I needed to grow. I needed to experiment. And then Hollywood is calling my name, so I've just finished a Universal Studios production called Death Race 3, which should be coming out in South Africa in March, Tanzania maybe later on the year. And really, it was a big break for me. And you know what? I've never worked on a set of that scale and that magnitude, and it was great. And I was the only South African lead, so I'm coming, Oscar. I'm coming for you, Oscars. I swear, Academy Awards, I will be there, Africa. I will be there.
Aidha, Hlubi ambaye leo hii ametembelea kituo cha East Africa Television na East Africa Radio akiambatana na washirika wa shirika la chakula duniani WFP na Child Reach International, amezungumzia pia umuhimu wa elimu kwa watoto wa kike wakati dunia ikiadhimisha siku ya wanawake duniani.
International Women's Day is a day that women should just get together and just remember that our mothers and our grandmothers went to hell and back so we can have the opportunities that we have today. So girls out there, be grateful and honor and always remember that it's a privilege and a blessing to be alive, and just value the worth that you are, and always remember to give back to your community and always be a mentor to other young African girls in your community.
Katika kuadhimisha siku hii maalum ya wanawake, nimeweza kupata zawadi nzuri ya Friday kutoka kwa Hlubi Mboya. Hebu icheki.
Give me a kiss.
Alright, jamani, bonge la kiss, msione wivu chezea nyarifa wewe.
I'm in need of a superpower.
Mwimbaji nyota wa muziki wa miondoko ya Injili nchini Kenya, Stella Kagendo, ametajwa kuwa balozi wa shirika lisilo la kiserikali la Change Mind Change Future inayotoa elimu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari nchini Kenya. Stella amepewa nafasi hiyo kutokana na kupenda kwake kujihusisha na mambo ya kijamii ambayo kwa namna moja amejiwekea kwenye muziki wake, ikiwa pamoja na kuwa kwake karibu na mcheza filamu Trevor Gitonga anayejulikana kwa filamu maarufu ya Leo, ambapo wawili hao kwa sasa wanajiandaa kuachia kichupa kipya. Taasisi hiyo Change Mind Change Future imejikita zaidi katika kukuza na kuendeleza mtazamo chana na ujasiriamali wa kijamii.
Hello, my name is Hlubi Mboya, aka Nandipha, from the hit television series of South Africa, Isidingo. You're watching E-Newz with Dominic Nyalika. And
Kama kawaida basi ni siku nzuri kabisa, ni siku ya Friday. Yeah, ndani ya EastAfricaTV it's me Dominic Nyalifa na washa moto na kuzima ZZZ. Ha, ni Friday kabisa katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Na hongera sana mashosti wote. Mtupeleke jikoni tukapike, au sio? Okay, basi katika alafa vyetu kuna washikaji kutoka Bujumbura, bana Burundi huko, asanteni sana. It's me Hakim, Billy, Prince, Babel and Johnson. Tunasema big up kwa sana Channel 5, unajitahidi kwa vipindi vyako akia nani, unafariji vijana Bujumbura. Asanteni sana Bujumbura, hola 5 sana na wanashukuru mno. Na kuna dogo hapa anasema naitwa Priska Mtebene, hai kwa kakaangu Musa na dadangu Salima wakiwa pande za Dakar Morogoro. Hii ni ndo habari ya mjini, chezea Nyalifa wewe utaumia. Chiwaso kuramka, usindirahanoga, Kwani Morogoro mmeamua mko juu. Kuna brother mwingine anasema call me Marwa Saimora from Nata Serengeti, naangalia show ya kijanja nazungumzia E-Newz na Dominic Nyalifa. Hara five to those who know me. Thank you very much bana. Nata Serengeti mko fresh, hamna noma. Kuna dogo hapa Mikumi huko, eh? Mambo ya Kilosa huko. Naitwa Sharon Nasri na hapa hi Mr. na Mrs. Makota Ambuje wa Mikumi Morogoro, sema hala 5 oyo. Hey, mko juu Mikumi mwaka huu. Kuna brother kutoka Kenya kule, naomba amani na hali iwe shwari kwa kweli. Anasema hi, I'm Abdul Hakim from Kenya. You are watching E-Newz with Dominic Nyalifa. Hala 5. Thank you very much kwa Mwai Kibaki huko. I wish you all peace and love, you guys. Video hala 5 yetu kwa siku ya leo, siku ya Friday. It's me Dominic. Check it out.
Yeah, this is the best show in town nini?
Yeah, hii ni timu
Sana. Wana nini? Tupe swaga, tupe swaga mwana.
Yeah, in the house yani. Rock City. Tumetulia nini? Tunaangalia E-Newz na Nyalifa. Chezea Nyalifa wewe. Hala. Hala.
E-Newz imedhaminiwa.